Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapokwenda kutafakari maneno ya Mungu. Kwa sababu ya tukio muhimu la siku ya leo la ushirika mtakatifu, nimetamani tafakari juu ya ushirika mtakatifu au meza ya Bwana. Kwa hiyo naomba tusome maneno ya Mungu toka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari wa 14 hadi ule wa 20. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 24, 22 mstari wa 14 hadi 20. Nasoma kama ilivyoandikwa. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Kwa maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuomba useme nasi kupitia neno lako, ili kanisa lako lipate kuimarika, kutakaswa na kupata nguvu mpya. Katika jina la Yesu sema nasi, nasi tutasikia. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Washarika wa Boko, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina kama alivyosema mchungaji, naitwa Mchungaji Ezekiel Mwandugulile kutoka Dayosisi ya Konde, usharika wa Tunduma. Si mara ya kwanza kuja hapa. Kuna wakati tuliwahi kuja na halmashauri ya usharika wa Tunduma, mlitupokea vizuri sana. Baba mchungaji, kipekee nipende kushukuru wewe kwa kupata nafasi tena ya kuabudu nanyi katika usharika huu wa Boko. Asante sana mchungaji. Tumekuja Dar es Salaam tena. Nimekuja na wenzangu wawili, sio kama amefika sasa kwenye ibada hii. Walikuwepo ibada ya kwanza. Kama wapo naomba wasimame. Naona hawapo. Wameabudu wao, kwa hiyo wakaona hakuna sababu ya kuendelea na ibada ya pili. Lakini najua watakuwepo katika mazingira haya haya, kwa sababu nia yetu tumekuja kwa ajili ya kuangalia, tunafanya maandalizi ya ujenzi wa nyumba ya ibada kule kwetu. Tukaona kabla hatujaanza ujenzi tufike hapa Dar es Salaam, kwa sababu tulipowahi kuja tuliona jinsi ambavyo wenzetu Mnajenga majengo ya heshima kwa Mungu. Tulifika kwa Baba Askofu kwa kanisa Daktari Alex Malasusa. Tulipofika kwake akatuelekeza, akasema mwende, akatupa makanisa kadhaa, lakini la kwanza akasema mwende Boko. Kwa hiyo baba mchungaji, hata kama tusingepata nafasi ya kuhudumu madhabahuni, lakini bado tungekuja Boko kwa ajili ya kujifunza tena kuangalia ujenzi wa kanisa hili la Boko. Na tumevutiwa sana na jengo hili, na kwa sababu Boko na Tunduma ni marafiki yetu jamani. Maana sisi tulikuja mlitupokea, na sisi tunawasubiri mje Tunduma. Tulisema mtakuja kama halmashauri ya usharika, ikishindikana basi hata kamati ya watu wachache, ikishindikana basi kwaya zipo pia, tutafurahi. Na kwa hiyo tungetamani tujenge kanisa angalau linalofanana fanana na kanisa la Boko ambalo tunaona ndio ndugu zetu, na kanisa lenu lina hadhi kubwa na linampa Mungu utukufu. Hongereni kwa ujenzi wa jengo hili zuri. Kwa hiyo haya ndio yaliyotuleta kwa safari hii. Tukaona kabla ya kuanza ujenzi tusikurupuke, hebu tufanye utafiti wa kina na sisi tuanze ujenzi pale kwetu Tunduma. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka kitu fulani wakati vijana wanaimba hapa. Na vijana, kwanza niseme nimeongea na kiongozi wenu mmoja. Kiongozi wenu akanidokeza kidogo. Akasema tunaweza tukaja Tunduma. Karibuni Tunduma. Akasema tunaweza tukaja. Hajasema tutakuja. Jamani, msije mkamshambulia. Akasema mbona hatukupata? Amesema tunaweza tukaja. Kwa hiyo tunawakaribisha Tunduma. Kama sio vijana na kwaya nyingine yoyote. Lakini nirudie pia kusema hata kwa Mkristo mmoja mmoja, inawezekana wako wanaovuka kwenda Zambia, basi ujue kituo chako cha kwanza ni wapi jamani? Usharika wa Tunduma, washarika. Ukijitambulisha tu kwamba natoka Boko, sisi tunakuona kama familia moja nasi. Karibuni sana. Sasa nilichokumbuka, samahani kwa kuwapotezea muda kabla tujaanza kusikiliza neno la Mungu. Kule kwetu kuna kijiji kimoja kimeanzishwa, ni kilomita kama 100 hivi cha kanisa kutoka pale Tunduma mjini, ni kilomita 100 kwenda ndani huko. Kile kijiji kilianzishwa kwa njia ya mtu mmoja aliyekuwa mpagani kabisa, ana wake wawili, hamjui Mungu. Yeye alikuwa anasikia sauti inamwambia ubatizwe. Anasikia sauti inamwambia ubatizwe. Akawa anagoma kubatizwa. Akaambiwa lazima ubatizwe, sauti anaisikia. Ana wake wawili na maisha yake. Akasema siwezi kubatizwa. Alianza kupigwa mikong'oto na watu wasiojulikana. Jamani, yani anashangaa tu anapigwa kama na virungu hivi, anapigwa, anaambiwa ubatizwe. Pamoja na kupigwa virungu alikuwa anagoma kubatizwa. Sasa akasikia sauti nyingine kubwa zaidi inayomwambia ifikapo Disemba tarehe 25 uwe umebatizwa, usipobatizwa utakufa. Ndipo akabatizwa kwa shinikizo, kwa lazima. Alipobatizwa akaanza kufundishwa neno la Mungu yeye mwenyewe. Anaambiwa mistari ya kusoma ya Biblia bila mtu kumfundisha, na anaandika, anasikia sauti inamwambia soma hapa, anaandika, soma hapa, anaandika. Siku moja akanionyesha lile daftari, niliona mistari ya Biblia anayoambiwa ni mistari mizito sana. Kwa hiyo yeye hajafundishwa na mtu, akawa amejitolea. Mungu anamwambia toa uwanja kwa ajili ya kujenga kanisa. Akatoa eka moja ya uwanja wake na zaidi, katikati ya mji, kule kule kijijini, lakini katikati ya mji. Akakabidhi hati yake kanisani, akatukabidhi. Akaambiwa utatoa fedha za kuanzia ujenzi wa jengo hili, nyumba ya ibada hapa. Akatoa. Sitaki kwenda huko sana. Nilichotaka kusema katika kuambiwa na Mungu mambo mengi yanayofundishwa na Mungu, alisema waambie watu wangu wanaponiimbia na kunisifu wasininyoshee kidole. Sasa nimeona vijana wakifanya hivi. Samahani vijana, hata sisi tulikuwa tunafanya hivyo hivyo kwetu, kwa hiyo sio kosa. Sasa unapomwimbia Mungu, yule mtu anasema mfanye hivi, msifanye. Anasema Mungu anakasirika ukifanya hivi. Anasema tumfanyeje? Mtukuze Mungu kwa kunyosha vidole vyote, kama ni mkono wote. Anapokea sifa hizo na anapenda kusifiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe vijana. Si vijana tu, nadhani na kwaya zingine tumezoea kufanya. Sisi kule kwetu tukawaambia watu msifanye hivi, kwa sababu yule mtu alisema awaambie watu wasifanye. Nitaka kusema ni kwamba pale sasa kupitia huyo mtu wa Mungu limeanzishwa kanisa linakwenda kasi mno. Yaani baada ya yule mtu kubatizwa, baada ya kutoa uwanja, waumini wengi wamejiunga, wamebatizwa, kanisa tumepeleka mtumishi mwinjilisti pale tayari, na sio miaka mingi pale patakuwa usharika. Lakini pameanzishwa na mtu ambaye kwa kweli alilazimishwa tu, anapigwa fimbo, yani anachapwa ili tu abatizwe. Alibatizwa kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tuingie kwenye somo la leo ambalo nimelipa kichwa kinachosema nguvu iliyomo katika sakramenti. Nguvu iliyomo katika sakramenti. Tamani nianze kwa kusema kwa nini nimeona tutafakari kidogo somo hili. Ni kwa sababu sasa hivi tumefika kwenye wakati ambapo kuna soko huria la mafundisho. Kuna mafundisho mengi mno kwa Wakristo. Tena mafundisho yanayotofautiana, yanayopingana. Nataka nikukumbushe tu kwamba uelewe kwamba yako mafundisho ya watu binafsi na yako mafundisho ya kanisa. Na kusihi uchukue tahadhari kubwa sana katika kufuatilia na kusikiliza mafundisho ya watu binafsi, lakini jikite zaidi kwenye mafundisho ya kanisa. Umefika wakati ambapo mafundisho yanachanganywa na Wakristo wanachanganywa, na hata wanaweza wasielewe yepi ni mafundisho ya kanisa Na yepi ni mafundisho ya watu, watu binafsi wanaleta mafundisho ndani ya kanisa, lakini sio mafundisho ya kanisa. Lakini pia kuna ufunuo wa kanisa. Kanisa lenyewe lina ufunuo wake, lakini kuna ufunuo wa mtu binafsi. Uwe makini sana katika kufuatilia na kuangalia ufunuo wa mtu binafsi. Jikite zaidi kwenye ufunuo wa kanisa. Mambo ya mtu binafsi yanaweza kukuchanganya zaidi badala ya kusimama kwenye msimamo ambao ni msimamo wa kanisa. Wako watu binafsi wanafundisha mafundisho ya kanisa, lakini wako watu binafsi wanafundisha mafundisho ya kwao wenyewe. Lakini nimeona tujifunze kidogo somo hili pia, kwa sababu sasa hivi kuna mchanganyiko mkubwa wa mapokeo ya kutokujua ni vitu gani vimeagizwa kutumika kama alama zinazoshikika na kuonekana na vitu gani havikuagizwa. Umefika wakati ambapo watumishi wengi wameinua vitu vingi mbalimbali kama vile chumvi, kama vile mafuta, kama vile vitambaa, kama vile udongo na vitu vingine kadha wa kadha. Watu wanavitumia kama vitu vilivyoagizwa katika maandiko. Si kila kitu kilichotajwa kwenye maandiko tunapaswa kukitumia kwa urasmi wake. Sasa tunapozungumzia habari ya meza ya Bwana, tunazungumzia habari ya huduma yenye sifa mbili. Huduma hii moja imeagizwa na Yesu Kristo mwenyewe, yani ameagiza. Sifa ya pili ni huduma inayotolewa katika vitu vinavyoonekana na kushikika. Imeagizwa na Yesu Kristo mwenyewe, sio Mungu. Tofautisha kidogo, sio Mungu wala sio mitume. Imeagizwa na nani jamani? Na Yesu Kristo mwenyewe. Lakini hiyo huduma inatolewa katika vitu vinavyoonekana na kushikika. Vitu hivyo vilivyotolewa kwenye sakramenti, cha kwanza ni maji. Pale Yesu anaposema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tagundueje kwamba maji yanahitajika? Yesu mwenyewe anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo maji ni kitu kinachoweza kuonekana, lakini ni kitu kinachoweza kushikika na kikatumika kwa ajili ya huduma ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni mkate na mvinyo. Mkate na mvinyo. Hivi vitu vitatu ndivyo vilivyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo vitumike kwa urasmi wake, kwa wakati maalum na kwa watumishi maalum. Si kila mtu anapaswa kuvitumia na sio kila mahali vinaweza kutumika. Ndugu zangu, tunapozungumzia habari ya mkate, tunazungumzia kitu ambacho kinasimama badala ya mwili wa Yesu mwenyewe. Tunapozungumzia habari ya mvinyo, tunazungumzia habari ya kitu kinachosimama badala ya damu ya Yesu mwenyewe. Na hapo nahitaji nikukumbushe vitu viwili vinavyochanganya watu pia. Wapi unahitaji kulitumia jina la Yesu na wapi anahitajika Yesu mwenyewe? Na ni mambo gani utahitaji kutumia jina la Yesu na ni mambo gani ambayo atahitajika Yesu mwenyewe na wala sio jina lake? Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, hatushiriki jina la Yesu, tunamshiriki Yesu mwenyewe, sio jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe kazi yake kubwa ni kutupeleka mbinguni. Maana anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mbinguni hatuendi kwa jina la Yesu. Mbinguni tunaenda kwa njia ya Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini Yesu huyo huyo anasema, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu mtakemea mapepo. Lakini swala la kwenda mbinguni ni Yesu mwenyewe, wala sio jina lake. Sasa tunampataje Yesu mwenyewe? Tunampata kwa njia ya kumwamini na kushiriki mwili wake mwenyewe na damu yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia habari ya mvinyo, tunazungumzia habari ya damu ya Yesu ambayo Yesu mwenyewe, unajua nayo watu wanachanganya. Unakuta watu wanachukua, wengine wanachukua majani ya chai, wengine wanachukua Coca-Cola. Lakini Yesu anasema habari ya mzao wa mzabibu. Kwa sio kila kitu kinaweza kutumika kama damu ya Yesu. Kinachotumika ni nini jamani? Mzao wa mzabibu ndio unaotumika, matunda yatokanayo na mzabibu ndiko tuikute alama ya damu ya Yesu. Wakati huu wa soko huria kuna mafundisho mengi sana yanayoweza kuwachanganya watu, utaita mafundisho huria. Naomba nikaze, ni vizuri kubaki kwenye mafundisho ya kanisa. Yatatokea mafundisho mengi sana, yatapita, lakini mafundisho ya kanisa yatabaki. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nizungumzie kidogo kazi Au nguvu sasa iliyomo katika hii meza ya Bwana. Jambo la kwanza, meza ya Bwana tunaposhiriki, kazi yake ni kututakasa. Kututakasa. Tunatakaswa na dhambi za aina mbalimbali. Dhambi ya hali, dhambi za kurithi, dhambi unazozijua na dhambi usizozijua, dhambi unazozikumbuka na dhambi usizozikumbuka. Tunatakaswa tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Wakati huu kuna mafundisho mengi yanapita. Sijui kama hapa kwenu hajawahi kupita, lakini mnasikia siku hizi ni utandawazi. Unasikia kuna watu wanasema kuvunja maagano, maagano ya mababu, maagano ya wazazi, maagano ya mizimu ya ukoo wa kwenu. Na watu wanahangaika, wanajisumbua, ni kwa sababu wamekosa ufahamu juu ya kile wanachokitumia kila siku. Kazi ya meza ya Bwana ni kukutakasa na laana zote za mababu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya meza ya Bwana ni kukutakasa na kukutenga na kila maagano ya kama yalikuweko maagano ya nyuma kwenye ukoo wako, huhitaji kuvunja kwa njia nyingine yoyote. Wewe shiriki meza ya Bwana kwa imani, kila kitu kinavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia hapa inatuambia kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kama wewe umeshiriki damu ya Yesu ya agano jipya, maana yake maagano ya mbuzi, maagano ya kondoo, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku, damu zote walizowahi kufanya maagano mababu ni ya kale. Wewe umeingia kwenye agano jipya kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Unachopaswa ni kushiriki kwa moyo wa imani na kwamba wewe hauko tena kwenye maagano ya kale, maagano ya mababu, maagano ya wazee wa zamani. Umetoka huko, wewe uko kwenye agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kuhangaika na mafundisho ya watu binafsi wakati yako mafundisho ya kanisa, ila unayaacha kwa sababu ya kutamani kujiponya na kujiokoa. Unajikuta unaingia kufanya vitu vya ajabu, vitu vya tofauti. Iko nguvu katika meza ya Bwana, iko nguvu. Tatizo haliko kwenye meza ya Bwana yenyewe, tatizo liko kwa wewe unayekaribia hiyo meza ya Bwana. Ikaribie kwa imani, ikaribie kwa moyo, ikaribie ukiwa na roho ya kunyenyekea, ya kutii, ukiamini ya kuwa hapo ndipo ulipo wokovu wako. Bwana asifiwe. Kazi ya meza ya Bwana ni kujenga ushirika binafsi kati yako wewe mwenyewe na Mungu na Yesu Kristo.
Inatengeneza ushirika wa kwako binafsi na Yesu Kristo. Hapo sizungumzii ushirika wa kanisa. Uko ushirika wa kanisa, lakini uko ushirika wa kwako wewe binafsi na Yesu wako. Kama tungeendelea kusoma maandiko, ungeona maandiko yakisema, mtu asiyeshiriki mwili wangu na damu yangu hana shirika nami. Na hapo sijui huku kwenu, huko kwingine kuna watu wanajitokeza na kubeza meza ya Bwana. Wanasema haina kazi, haiokoi, haina maana. Yaani unapopinga meza ya Bwana, unampinga Yesu mwenyewe. Kwa sababu yeye ndiye aliyeagiza akisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki meza ya Bwana, unatengeneza ushirika wako binafsi na Yesu Kristo mwenyewe. Ushirika wako binafsi unapatikana katika vitu vinavyoonekana na kushikika ambavyo ni mvinyo na mkate. Lakini pia meza ya Bwana inatengeneza ushirika wa sisi kwa sisi, ushirika wa waumini. Kisoma kwenye kitabu chetu na tutasoma kwenye liturujia ya meza ya Bwana, utakutana na maneno yanayosema mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Alafu sisi sote tunaitikieje? Sisi sote tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Maana yake inatengeneza ushirika na umoja wa sisi, umoja wa kanisa, ushirika wa kanisa. Kanisa linapaswa kuwa kitu kimoja. Wakati ambao tunaona kanisa linasambaratika, linagawanyika, wanabezana, wanatukanana, badala ya kukaa pamoja na kuwa kitu kimoja, sisi Wakristo tumekuwa wa kwanza kutengana. Na utakuwa unajua hata wewe, jamii zote sasa hivi zinatamani kuungana kuwa kitu kimoja. Siku hizi hata makabila wanaungana kwa makabila kutengeneza umoja ili kukabiliana na matatizo. Wanaunda vyama vya kusaidiana katika shida na raha, wanatengeneza umoja. Wanaunda vyama vya kiuchumi, wanajiunga kwenye vikoba, wanajiunga kwenye sakosi, wanatengeneza umoja wao. Kanisa linasambaratika na kutengana. Wakati ambapo mnaona mpaka wachawi wanaungana ili wawe kitu kimoja na kuwa na umoja. Mpaka vyama vya Freemason wanaungana ili wawe kitu kimoja. Wakati ambao dunia inatafuta sana kushikamana na kuwa kitu kimoja, Wakristo tunatengana sisi kwa sisi. Lakini kazi ya meza ya Bwana ni nini? Ni kutengeneza ushirika na umoja wa sisi kwa sisi. Kama tumeshiriki wote damu ya Yesu, kama tumesogea wote tumekula mwili wa Yesu, nini kinachotutenganisha? Wengine anajiona bora kuliko wengine, wengine anajiona watakatifu kuliko wengine, wengine anajiona kwa kiwango cha juu kuliko wengine, wengine wanajiona wamebatizwa ubatizo fulani na wengine ubatizo mwingine. Kama tumetofautiana kwenye ubatizo, wengine wakazamishwa, wengine wakawekewa maji kichwani, iwe ndio sababu ya kututenganisha wakati wote tumekula mwili wa Yesu? Iwe sababu ya kututenganisha wakati wote tumekunywa damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Niwaambia, kama mtu anakuambia wewe umepotea kwa sababu umebatizwa maji kidogo, wewe muulize, Wewe unakulaga damu ya Yesu, unakunywa damu ya Yesu, unashiriki meza ya Bwana, unakula mwili wa Yesu, ndio. Unakunywa damu ya Yesu, ndio. Mwambie na mimi nakunywa hiyo hiyo, na mimi nakula mwili huo huo. Kwa hiyo mimi na wewe hatutofautiani. Kama ni watuhumiwa wa kupelekwa jela, sisi wote tumekula nyama ya mtu anayeitwa nani jamani? Anayeitwa nani? Yesu. Lakini badala ya kwenda jela kwa watuhumiwa, basi sisi sote tumeokolewa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaunganishwa katika kikombe kimoja, sisi sote kuwa wamoja, badala ya kutengana. Unakuta hata ndani ya Walutheri tu kwa Walutheri wanabaguana. Niliwahi kumuona mmoja kule kwetu, na sio mmoja, wengi. Kwa unasikia tunashiriki meza ya Bwana hapa, tunaungama dhambi hapa, tunapiga magoti, tunaungama dhambi. Alafu mwingine amekaa kwenye viti, alafu anakuambia mimi nilishatubu zamani, nilishatubu, naungama nini tena? Huu ndio umoja wetu sisi, tunaungama dhambi. Haya ndio mafundisho yetu, tunaungama dhambi siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajua ya kuwa Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Alafu mtu mwingine anakuambia mimi niliungama zamani, nilishatubu, nina sababu gani ya kutubu? Kuna watu, mimi nawaambia ndugu zangu, kanisa linachanganyikiwa. Kuna watu ni Walutheri, wako ndani ya dhehebu letu la Kilutheri, lakini wana misimamo tofauti na kanisa la Kilutheri. Kama wewe unatofautiana na mafundisho ya Kilutheri, wewe sio Mlutheri, basi katafute kanisa lako, si ndio jamani? Mnisamee na kuwa mkali kwenye kanisa la watu. Mnisamee mchungaji. Lakini kama wewe ni Mlutheri, unawekaje misimamo kwenye kanisa la watu iliyo tofauti na Walutheri? Kama wewe ni mbabe, ni mwanaume, si kaanzishe kanisa lingine na wewe lenye mtazamo wa kwako, si ndio jamani? We kaanzishe, sema mimi msimamo wangu ni huu, siwezi kuwa pale kwa Walutheri kwa sababu napingana nao kwenye msimamo huu. Kaanzishe la kwako. Unajidai mbabe kwenye kanisa la watu. Tunapinga ubatizo, hauokoi. Meza ya Bwana haiokoi, wako sijui huku kule kwetu jamani kumechanganyikana sana. Nisiwacheleweshe sana, lakini nataka niwakumbushe ya kuwa ndani ya kushiriki mwili na damu ya Yesu, unaposhiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ni package ambayo ina kila kitu unachokihitaji, kiko ndani ya meza ya nini? Ya Bwana. Mapepo yanatoka kwenye meza ya Bwana. Laana zinaondoka kwenye meza ya Bwana. Wokovu na utakaso unaupata kwenye meza ya Bwana. Maagano ya kale ya wazazi ya mababu yanaondolewa kwenye meza ya Bwana. Ukisha shiriki meza ya Bwana, wewe umebeba package ambayo ndani yake ina kila kitu, kwa sababu umembeba Yesu mwenyewe. Na Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote. Nini tena unachohangaika? Unatafuta nini tena? Umetoka hapa kushiriki meza ya Bwana, tunashangaa tena huyo anaenda kuombewa kwingine. Ndani ya meza ya Bwana kuna uponyaji umo umo. Tatizo la watu hawana imani. Yaani wanafanya kwa mazoea, wanafanya kama desturi. Kila kitu kiko ndani ya hiyo. Kwenye sakramenti ndio kuna kila kitu. Nguvu ya kanisa na uhai wa kanisa uko kwenye sakramenti ya meza ya Bwana, sakramenti Ya ubatizo. Bwana asifiwe. Achana na vitu vingine hivyo. Nashangaa kuona Waruteri kama wanabeba mafuta ya upako mfukoni kwenye vipochi, sijui kama wapo na hapa, sijui vitambaa vilivyoombewa na watu fulani. Yaani anamwacha Yesu mwenyewe, anabeba vitu vilivyotengenezwa na watu ambavyo mimi nasema ni madili ya watu. Yaani mtu anapiga dili, anapiga pesa, alafu anachukua kwa hela. Wapo na Waruteri hao. Mimi nawaambia huo ni ushirikina. Huo ni nini? Ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Vitu vilivyowekwa kwenye Biblia, vilivyoagizwa na Yesu mwenyewe, vinajulikana ni mkate, mvinyo na maji. Na hivi tunavipata madhabahuni kwa watumishi wa nani? Wa Mungu, na vina nguvu. Kule kwetu kwenye eneo moja la misioni kulikuwa na ubatizo kwa Wamasai. Sehemu moja inaitwa Kamsamba, nafikiri mchungaji unaifahamu. Mama mmoja alikuwa na baba yake mgonjwa, mume wake mgonjwa sana, anaumwa, amelala na hajawahi kubatizwa, hamjui Mungu. Mama amekuja kanisani, maji yale yanayotumika kwa ubatizo, akamwomba mzee wa kanisa, naomba kidogo maji hayo, yana kazi. Mzee wa kanisa akasema hayana kazi, akasema naomba maji hayo. Akaondoka nayo akaenda kumpa mume wake. Akasema, mume wangu, kunywa maji hayo utapona. Kunywa. Mwanaume akachukua maji yale akanywa. Alipokunywa yale maji akainuka pale pale mzima. Hata hivyo hatusemi basi tuchukue maji ya madhabahuni tukawanyweshe maji nyumbani, ni ushirikina. Tunataka kuambia hayo maji yanayokuweko madhabahuni unayoyapokea wewe yana nguvu, ila shida iko kwako wewe, unayapokeaje? Unaaminije? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoisogelea meza ya Bwana kwa siku ya leo, isogelee kwa moyo wa imani. Isogelee ukija ukiamini ya kwamba unakuja kupokea kifurushi kilichobeba kila kitu ndani yake. Kimebeba baraka zako, kimebeba uzima wako, kimebeba amani yako, kimebeba kila kitu, kiko ndani ya hiyo meza ya Bwana. Shiriki kwa imani, shiriki kwa moyo, shiriki kwa kiu. Wanaoijua meza ya Bwana wanadai, wanamkumbusha mchungaji, wanasema mchungaji, hatujashiriki muda mrefu. Wanajua nguvu iliyoko huko. Lakini kuna watu ambao yani hata akumbuki kwamba kuna meza ya Bwana. Sijui kama wapo hapa. Yani hata msiposhiriki mwaka, yeye sawa tu, anaona raha tu. Iko tatizo. Ikimbilie meza ya Bwana, ndiko kwenye uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo, kwa imani, kwa unyenyekevu na kwa utii, ukiamini yote yanawezekana. Amen.